Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti amewaasa wananchi wilayani humo kujitokeza katika hafla maalumu ya uchangiaji wa ujenzi wa wodi yenye hadhi ya juu VVIP. Zoezi hilo lilijulikanalo kama Afya Gala inayotaraji kufanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Minaki Novemba 2 mwaka huu. Magoti amesema kutokana na umuhimu mkubwa uliopo katika sekta ya afya, ipo haja ya wananchi kuunga mkono changizo hilo litakalowezesha upatikanaji wa fedha zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa wodi hiyo itakayokuwa na uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wapatao 30.
Tunaungana na wadau wa Afya Gala, madaktari wetu bingwa kabisa, wananchi, wadau mbalimbali, viongozi wote, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, wakulima na wafugaji, kwa moyo wa upendo kabisa na kwa moyo wa unyenyekevu, naomba kuwakaribisha katika ujenzi wa jengo maalum la VIP katika wilaya ya Kisarawe. Kama mnavyojua kwamba siku hizi afya ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako, na afya haiwezi kununuliwa chochote. Ili upate afya bora lazima tuwe na miundombinu na vifaa vya kisasa kabisa. Kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya sita tumeona kwamba kwa kupitia Afya Gala tupate jengo zuri na la kisasa la VIP. Hii ni kutokana na uhitaji mkubwa sana wa wananchi ambao wameona kwa ukubwa na wingi wa watu wilaya ya Kisarawe inahitaji kuwa na VIP jengo maalum. Lakini pili, tumeweka utaratibu mzuri sana. Tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 tutakutana na wadau, nanyi nawakaribisha kwa moyo kabisa wa upendo kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchangia harambee ya ujenzi wa VIP maalum na ukarabati wa baadhi ya maeneo katika hospitali yetu ya wilaya. Tuna namna nyingi sana za kuchangia katika kuhakikisha kwamba tunatimiza hili jambo la ukarabati na ujenzi wa VIP ya kisasa kabisa. Tunatumia, kuna namba za Tigo Pesa ambayo ni 17 40 38 29. Hiyo jina litakuja Kisarawe Afya Gala. Lakini vile vile unaweza ukachangia pia kwa kupitia akaunti namba ifuatayo 21 41 000 79 17, benki ya NMB. Pale itakuja Chama cha Wauguzi Kisarawe, ili uonekana kwamba hii pesa ukipita ukilipa inaenda moja kabisa kwenye chama chetu cha mauguzi, madaktari bingwa, manesi na wakunga ambao wameamua kuboresha afya yako. Lakini mgeni rasmi katika harambee hii ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Selemani Jafo na mbunge wetu wa Kisarawe. Lakini vile vile tunategemea kuwa na mgeni maalum kama ratiba na utaratibu usipobadilika, Mheshimiwa Waziri wa Afya mama yetu Jenista Mhagama.
Mganga mfawidhi katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe Dr. Yonah Kabata amesema kutokana na uchakavu wa miundombinu na kuongezeka kwa wagonjwa wanaofika kutibiwa wakiwemo wale wanaotoka mataifa ya nje, ujenzi huo utasaidia kupunguza adha wanaoipata ya kwenda katika hospitali nyinginezo kama Muhimbili kufuata huduma ya VIP.
Kwa sasa jengo letu lina uwezo wa kuchukua wagonjwa 9 tu, na pia ni jengo la zamani, jengo ambalo limejengwa miaka ya 90 na mpaka sasa hivi limeshaanza kuwa na nyufa na halipendezi tena. Na sasa hivi tumeanza kupokea wagonjwa wengi zaidi, kwani hospitali yetu ya wilaya sasa hivi ina madaktari bingwa mbalimbali. Kwa hiyo ujio wa hii Kisarawe Afya Gala itasaidia sana, kwanza upanuzi wa vyumba. Tutakuwa na tunatarajia kupata vyumba kuanzia 30 mpaka 50. Kwa hiyo wagonjwa wengi sasa ambao wanatoka, maana tunapata hapa Kisarawe tunapata wagonjwa sasa mpaka kutoka nje ya nchi. Kwa mfano wenzetu wa Komoro, tunapata wagonjwa kutoka Komoro na wenyewe wanataka kulala kwenye jengo la VIP. Kwa hiyo ujio wa hii Kisarawe Afya Gala kwanza utasaidia baada ya mgonjwa kwenda kwenye hospitali zingine za mikoa ya jirani Kupata huduma za VIP watakuwa wanazipatia hapa hapo katika hospitali yetu ya Kisarawe, kwa sababu tuna huduma zetu sasa hivi hapa Kisarawe tuna mabingwa tofauti, pua, koo na masikio, mabingwa akina mama, mabingwa wa watoto, wote hao wanapatikana hapa na mabingwa wa mifupa. Kwa hiyo kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali wanataka kuja kukaa VIP. Sasa akija kwa tayari kuna wagonjwa 9, ina maana hatuwezi kumweka pembeni. Kwa hiyo tunasema huduma bora na hata maradhi na sehemu ya kufanyia kazi pia ikiwa bora, basi hiyo sehemu inakuwa imeimarika zaidi.
Nilikuwa napendekeza kwamba kama kuna uwezekano labda sio tu kufanyia renovation, yani hii wodi inatakiwa labda ijengwe nyingine mpya ambayo itakuwa na hadhi ya VIP. Yaani kiasi kwamba mtu akija kulaza aseme kweli hapa nimelazwa VIP. Kuwepo na labda air condition, paweko labda na vitanda vizuri vya ambavyo viko classic, ambapo hata kweli mtu akija kulaza aseme kweli nimelazwa VIP.
Mmoja kati ya wagonjwa wanaopatiwa matibabu katika wodi hiyo wamesema kwamba licha ya kufurahia uamuzi huo, lakini na wao watahakikisha wanajitolea katika uchangiaji huo.
Kwa kuwa changamoto za humu ndani zinaonekana, hakuna asiyeziona, basi inshallah Mwenyezi Mungu akinifanyia wepesi mpaka hiyo Disemba 2 nikashiriki katika utanuzi wa jengo na uboreshaji.
Nikiripoti kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.